Basi sawa, mimi naenda.
Ah, karibu.
Aya, akija usisahau sasa kumwambia.
Bila shaka usijali wala.
Aya, bye.
Mchinja kuku, mimchinja kuku, imani yangu imeniponza. Mimchinja kuku, mimchinja kuku. Ah.
Sasa Maria, wewe umesema una mazungumzo na mimi. Nashangaa nimekuja hapa uzungumzo unanitazama tu. Vipi?
Unajua mimi
Vipi kuna tatizo?
hapana, hamna tatizo.
Ehe, nieleze.
Ila tu kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Ah, amekuagiza mama.
Hapana, hajaniagiza mama.
Sawa, niambie.
Yaani mwenzako.
Kwa hiyo hapa mama, tumepiga bia hizi safari kama kreti 14. Kuna kesto nimeagiza hapa na Hans Choice nazo pia zimeisha. Sidhani na maji pia nitaka kusahau. Sidhani kama kutakuwa kuna lolote tena hapa lingine mama.
Sawa, piga mahesabu tujue kwamba ni shilingi ngapi vinywaji vyote hapa.
Tutumie hiki cha mzungu kwanza hapa.
Yaani mimi nakupenda.
Yaani wewe hapo unanipenda mimi hapa?
Ndio. Ndio, kwa sababu toka siku ya kwanza mama alivyokuleta, nilivyokuona tu nikatokea kukupenda.
Hayo unayokataka wewe ni matatizo, kwa sababu mama yako akisha kajua kwamba sisi tunataka tukalawilane, mimi unanitafutia matatizo. Mimi hapa kama chibalaka tu. Ninafanya kazi, mmenikaribisha kwenye familia, ninapata 200 200 ninakula. Haya, mama saa hizi ndo tindindi anakuja anagundua kinachokaendelea. Wewe unafikiri itakuwaje?
Lakini mimi nimeamua tu nikwambie kwa sababu nimeshindwa kuvumilia.
Hata kama Maria, wewe unanitengenezea mimi masikila magumu. Sijui unanielewa? Mimi siwezi.
Kwa nini sasa?
Niliamini mapenzi atanipa furaha, kutoka kwenye msoto kuponya majeraha.
Hapa kwa haraka haraka, kwa hivi vitu vyote inakuja kama 527,000.
Sasa nitawapigia simu wale vijana wa vinywaji, watakuja patashusha vinywaji vyote hivyo tulivyokuwa tumeviorodhesha. Alafu utawalipa pesa yao, itakayobaki utawalipa wasichana, utawapa hela. Maana wamelalamikia, wanasema sabuni hawana na mahitaji mengine mengine.
Sawa, pia na mimi waliniambia jana usiku. Kwa hiyo kama mama umefanya kukumbuka hilo ni jambo la kushukuru Mungu.
Haya sawa, ngoja mimi nikuache.
Basi haya, sisi ngoja tuendelee kuwajibika na majukumu yetu ya kawaida hapa.
Basi sawa, naomba muangalie vizuri huyo kijana mchinja kuku.
Ah, afu mbona mchinja kuku mama ni mstaarabu sana.
Sawa, hata mimi nimemwona yuko vizuri.
Kwenye maisha kuna mambo mengi, yapo mazuri na mabaya. Kwenye maisha kuna vitu vingi, wapo wazuri na wabaya.
Hivi wewe ukoje? Mbona unaichezea bahati? Hivyo uko sawa kweli? Mwenzio amekwambia anakupenda. Wewe unajua kawakataa wanaume wangapi anakutaka wewe? Na usichokijua Yule katika familia yake yupo peke yake. Wewe unashindwa kumlilia shida akakusaidia wewe? Hebu changamka. Mjini hapa kula na kipofu. Si unaniona mimi mwenzio? Na kula naye kipofu. Hutopata shida ndogo ndogo hizi, hutokuwa nazo. Mama yake aseme chochote yule mtoto wake anamtimizia. Babake ameshaondokaga huko, hayupo hapa. Wewe ukoje? Yaani mimi tu rafiki yake, wanaume wanaomtaka hivi, lakini kawakataa. Wewe huoni hiyo bahati? Tena ungesema hivi, umemtongoza wewe, lakini yeye mwenyewe ndo kakutaka. Hivyo ukoje? Changamka. Angalia hiyo mindevu yako. Angalia hii minguo unayovaa, viatu hivyo. Hivyo uko sawa kweli wewe? Mimi mwenyewe tu hapa nikienda tu pale kwao nikitoka na 30,000. Wewe sikiliza nikwambie kakaangu. Usione hapa mjini mwanamke kapendeza, ujue nyuma yake kuna mwanaume. Si unaelewa? Na usimuone mwanaume kapendeza, ujue nyuma yake kuna mwanamke. Kwa elimika. Hii ni bahati.
Yaani swala lilo nkawepo sister. Yule pale mimi mama yake ndio aliyonikusanya kuniweka pale kupata ajira hizi. Kwa mimi pale ninaye nikamheshimu mama yake ndiye aliyekanipeleka pale, na mimi pale ninajishughulisha ninapata 200 200. Sasa ndo kwa mfano sasa ninafanya mambo kama hayo. Mama anakuja anasikia kwamba mimi nankalawila mwanaye. Hivi mama anaweza akanichukuliaje mimi?
Si nimekwambia yule mtoto yupo peke yake katika familia yako. Kwa hiyo atakacho chochote na asemacho chochote mamake yuko tayari kumtimizia.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Kwa hiyo nitaenda kukaa naye mwenyewe, nitamuelekeza kwamba bwana mimi nimekuelewa.
Basi sawa.
Asante, utamueleza tu ni ulizungumza na mimi. Umeniambia mimi nitakutana naye basi nitamuelekeza majibu, nitamuelekeza.
Haya.
Nimeamini mjini shule, wapo wanaoamini pesa, wanaoamini mapenzi. Oho, wanakesha na ukiingia kwenye njia zao wanakutesa.
Sasa nitafanya nini?
Mchinja kuku, mchinja kuku, maana sina cha kujivunia. Mchinja kuku, mchinja kuku, imani yangu imeniponza. Mchinja kuku, mchinja kuku, mchinja kuku, mchinja kuku, sina cha kujivunia hapa mjini.
Vipi, ushamaliza kazi?
Bado kuna kazi nilikuwa na nani jikoni huko, nilikuwa na nyonyoa kuku.
Basi sawa, maana kuna sehemu nilitaka unisindikize. Si unajua tena kutembea peke yangu upweke. Nikaona nikupitie unisindikize.
Sasa hapo kuna watu wameweka oda ya supu ya kuku. Ndio mama huko kuna kuku watano aliniambia hapo nichinje alafu niwatengeneze. Kwa hiyo sijamaliza.
Ah, basi sawa, wewe endelea. Ila mimi baadaye kabla sijaenda nyumbani nitapitia hapa ili twende.
Haya sawa, hamna tatizo.
Mama vipi, alifika?
Mama kuna muda nilimuona alikuja na wenzake hapo. Wakawa wamezurura zurura hapa, wakawa wameelekea huko wanapandishwa wanasema getini sijui.
Basi sawa.
Haya sawa.
Aya.
Haya.
Oh. Nimezaliwa kwenye ardhi yenye tamaa, imezungukwa na watu wenye tamaa, wa kujivimbisha, kujilimbikizia mali ambazo sio zao.
Maria, karibu sana. Kama nilivyo nikakueleza, mimi hapa ndipo ninapopatikana, ndio ninapokaishi. Huyu ndugu yangu ndio aliyeninisitiri hapa. Mimi nilivyokuja tu mjini hapa nilikuwa sina makazi, sina kwa kuelekea. Lakini ndugu yangu hapa akanisaidia na akanikaribisha kwenye nyumbani kwake hapa alipokapanga. Kinyama, huyu anaitwa Maria.
Naam.
Juzi niliko kukwambia kule kuna kazi, niliko kapata kazi kule. Ehe, sasa huyu ndo yule bosi wa pale, huyu mama yake. Sasa leo wakasema waje wanitembelee, kamwagiza mama aje apone ninapokaa. Hata kama siku ninapata matatizo, nikiumwa UTI au malaria, wajua wanakuja kunitazama hapa ninapokapatikana. Kwa hiyo ndo alikuja kututembelea leo hii. Maria, huyu anaitwa Linyama. Ehe, huyu mimi ndo alinisaidia. Na historia ya huyu alitoka naye kijijini. Kuna kijiji wanakiita Mbingu huko Londo, ndani ndani huko Sanje. Ndo alitoka huyu, naye alikuja mjini hapa kutafuta tu maisha. Kwa hiyo nilikutana naye ndo akanisaidia tuko hapa.
Maria, karibu sana nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwetu tunapoishi na ndugu yangu. Pia rizika na mazingira ambayo unayoona nyumbani. Ndio kwanza sasa tunaanza maisha. Karibu sana nyumbani Maria. Baza, mimi nashukuru kwa kumleta mgeni. Hapa ndo nyumbani kwetu. Rizika na mazingira ambayo unayoona hapa ndani.
Hamna shida mbona, pa kawaida tu. Mimi nakuona panafaa pazuri. Pia nashukuru kukufahamu.
Sawa. Mimi nashukuru kama utakuwa mtu elewa. Maana huyu mimi saizi ni ndugu yangu.
Yaani huyu ndio soga yangu aliyekanishididie. Kwa hiyo si masoga.
Sikitu yuko wapi?
Akishajua mfalme kinachokaendelea, wewe utajiweka kwenye matatizo.
Inasemekana Kasoti ana mahusiano na Sikitu.
Hakikisha usimwambie mtu yoyote. Kuni himaya hii atakukuta makubwa.
Anjeo, wewe fanya kama nilivyokuambia.
Kosa hili alilolifanya huyu, endapo kama ikitokea mwanaimaya yeyote amefanya kosa hili, kitamkuta hiki kilichomkuta huyu bwana.
Ila sijajua Sikitu ana nia gani na mimi.
Toka asubuhi nimemwona Sikitu akitoka ndani.
Mbona mkubalie aache kukusumbua? Ili sasa sisi kupona kwetu sisi, ili mfalme asituue. Ukishafanya mambo yako tukimbie tutawanyike hapa.
Kutoka kwenye msoto kuponya majeraha, ila bado moyo unapata kara. Nimeamini mjini shule, wapo wanaoamini pesa, wanaoamini mapenzi. Oho, wanakesha na ukiingia kwenye njia zao wanakutesa. Sasa nitafanya nini? Mchinja kuku, mimchinja kuku, maana sina cha kujivunia. Mchinja kuku, mimchinja kuku, imani yangu imeniponza. Mimchinja kuku, mimchinja kuku, mimchinja kuku, mimchinja kuku. Sina cha kujivunia hapa mjini.